Wengine mlirisi kutoka kwa mama zenu. Hiyo roho ya ugomvi na chuki nataka tuimalize usiku wa leo. Rosa kayaba. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Zaburi
Zaburi 11:3.
ndio.
Kama misingi ikiharibika,
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini?
Kama msingi wa amani ukiharibika kwenye nyumba yako, mwenye haki atafanya nini? Kama msingi wa amani, msingi wa kupatana. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Zaburi 133 mstari wa kwanza, anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni. Yaani Mungu anapenda watu wakae kwa umoja, wakae pamoja na wawe na umoja. Mahali penye magomvi hakuna umoja. Ndio maana familia nyingi zimegawanyika. Leo ninataka tusimame kwenye ulimwengu wa kiroho kuiharibu misingi yote mibaya iliyojengwa kwenye familia zetu, ili familia zigawanyike, ili familia ziwe na magomvi. Ninataka utembee ukipiga makofi, ukiomba, ukimaanisha kabisa, haribu kila msingi wa uovu, msingi unaoleta magomvi, msingi unaoleta matengano. Ninataka uombe ukimaanisha. Anza kuomba ukiwa kule nyumbani. Raba shaka yanda raba leka raba sheterere boriaka lika raba zeketerere boria leka ndaraba gadose keterere bo. Usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo ninabomoa kila msingi wa magomvi, kila msingi wa magomvi, kila msingi wa kutokuelewana ndani ya familia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila msingi unaoleta magomvi, kila msingi unaoleta chuki, kila msingi unaoleta watu kugombana, watu kuchukiana, watu kutokupatana, kila msingi unaoharibu umoja kwenye familia, tunaharibu huo msingi kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa. Orapakayandaraba lekaraba shakayaba oriantarabagadosa likandarabagaduze ketereba likandarabagadosha rikaraba shandaraba lekarabo zeketereba oriakayandaraba likarabo sheketereba oriamakayanderebo likarabo sheketerebo likandarabagada oriakayandaraba likarabo shentereba oripakayandaraba oriamazeketereba likaraba shandaraba. Kila msingi uliojengwa ndani ya familia yangu ili kuleta ugomvi, ili kuleta matukano, ili kuleta mgawanyiko, ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Lebakaya oriakayandaraba. Neema ya Bwana inapita, inapita nyumbani kwako, inapita nyumbani kwako masaa haya. Neema ya Bwana inatembea, inatembea kwenye hicho chumba, inatembea kwenye hiyo sebule, inatembea kwenye familia yako, inatembea kwenye ndoa yako. Misingi hiyo inaharibika, misingi hiyo inavunjwa, misingi hiyo inaondolewa. Horapakaya jabakaya. Thank you Master. Thank you Master. Tunakimbizana na wakati, tunakimbizana na wakati, lakini nataka tuendelee kuomba ukiwa kule nyumbani. Ukiwa kule nyumbani, nataka tuombe. Baba, nipe hekima ya kuleta suluhu, sio migogoro katika familia. Nataka umwambie Mungu akupe hekima ya kuleta suluhu. Mungu akupe hekima ya kuleta suluhu. Mungu akupe hekima ya kumaliza magomvi. Mungu akupe hekima ya kuondoa magomvi, kuondoa mizozo kwenye familia yako. Mwambie Mungu, nipe hekima, nipe hekima usiku wa leo, nipe hekima usiku wa leo. Kuna vitu vingine vinahitaji hekima. Kuna magomvi mengine yanaondoka kwa hekima tu. Kuna magomvi mengine yanaondoka kwa kunyamaza. Kuna magomvi mengine yanaondoka kwa kuombana msamaha. Mwambie Mungu, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima usiku wa leo, nipe hekima. Ninataka umwambie Bwana, nipe hekima. Raisakayaba lekoria bagaya rizaka. Methali 15 mstari wa kwanza. Methali 15 mstari wa kwanza. Umwambie Bwana, nipe hekima. Mwambie Bwana Yesu, nipe hekima. Haya ndio maombi nataka tuyaombe. Umwambie Mungu, nipe hekima. Kule nyumbani mahali ulipo, neema ya Mungu inatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Roshakaya bagada lekarabo seketerebo mandoria kayaba lezakata bagada huzakanderebo jaka risakata bagada lekoria mandoria kayanda lezakataraba. Mwambie Bwana, nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima. Soma hapo mwanangu.
Mithali 15:1.
Ndio.
Jawabu la upole hugeuza hasira.
Jawabu la upole ugeuza hasira. Yaani mwambie Mungu, nipe majibu yenye upole kwenye familia yangu, Kuna wakati watu wanaweza wakaja kwenye familia wana maghadhabu, wameambiwa mambo fulani kuhusiana na wewe na wanakuja na hasira kwelikweli, na vile wanavyokuongelesha unaona ni kama vile unaweza ukaamka ukapigana nao, ni kama unaweza ukaamka ukashika chochote ukawagonga, au unaweza ukatumia nafasi ulionayo. Lakini maandiko yanasema jawabu la upole fanya nini?
Hugeuza hasira.
Hugeuza hasira. Mungu akupe majibu ya upole kwenye familia, akupe majawabu ya upole kwenye familia, akupe majibu ya upole kwa mume wako, akupe majibu ya upole kwa mke wako, akupe majibu ya upole kwa watoto wako, akupe majibu ya upole kwa wazazi wako, ili hasira walionayo iweze kugeuka. Na mimi leo ninakuombea hekima hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengine yanahitaji hekima, yanahitaji majibu ya ustaarabu, ili hasira iweze kupoa kwa wale wenye hasira kinyume na maisha yako. Ndio.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Ndio. Ndio. Bali neno linaloumiza linachochea ghadhabu. Mungu awasaidie kwa jina la Yesu. Kusiwe na maneno ya kukomoana kwenye familia. Kusiwe na maneno ya kukomoana. Yaani kuna mtu anasema nataka nikimuongelesha hivi ndo atajua kwamba na mimi nina nguvu. Nikimuongelesha hivi nataka naye aumie kama anavyotaka kuniumiza. Yaani kumekuwa na hiyo roho kwenye familia ya watu kuumizana na maneno, ya watu kuumizana na maneno, ya watu kuumizana na maneno. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Muondokane na hiyo roho ya kuumizana na matusi, ya kuumizana na maneno ya ukali, ya kuumizana mioyo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo ninataka uombe. Mungu awape hekima kwenye familia. Mungu aachilie roho ya hekima kwenye familia. Horapakayanda rabosheketelebo limandoriakayabagado rikaraba seketeleborianta. Mungu wa hekima yote, nipatie hekima ndani ya familia. Mungu wa hekima yote, tupatie hekima ndani ya familia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tupe hekima ya kukaa kwenye familia, tupe hekima ya kuenenda kwenye familia, tupe hekima ya kuongea kwenye familia, tupe hekima ya kusolve matatizo mbalimbali kwenye familia. Yakaya baba baba lekaraba shandaraba lekaraba gadose ketereba hondarabagaya lekaraba seketereborianta likandarabagadosa heriabakayandaraba likaraba jeketereba horiakayandarabariama horipakayandarabo likaraba shandaraba rikarama zeketereba likarabo yandaraba horipakayandarebo shaka likarabo zeketereba. Mungu achilie roho ya hekima, roho ya hekima iachiliwe usiku wa leo kwenye familia zetu. Roho ya hekima ishuke, roho ya hekima ishuke, roho ya hekima ishuke kwenye familia za watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vita vya maneno tumekataa, vita vya maneno tumekataa. Horapakaya lekaraba shantaraba horiamakayandaraba lekaraba sakayanda horipakayandarebo limandoria bakayaba horikayandaraba leshakatabagadea horikayandarabariama likaraboriandaraba. Bwana, tupe hekima kwenye vinywa vyetu, tupe hekima kwenye vinywa, tupe hekima kwenye vinywa, tupe hekima kwenye midomo yetu. Tusiongee kwa kuwaumiza watu wengine, bali tuongee kwa kuwasaidia watu wengine. Horia makaya lishakayaba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mahali popote ulipo, ninataka tuombe maombi mengine. Umwambie Bwana usiku wa leo, kila sauti ya shetani inayochochea maneno ya matusi, dharau na chuki ndani ya familia yangu inyamaze kimya. Kila sauti ya shetani inayochochea maneno ya matusi, dharau na chuki ndani ya familia yangu inyamaze. Kila sauti. Kuna sauti inachochea chuki. Kuna mtu anawagombanisha kwenye familia. Kuna mtu anawagombanisha kwenye familia. Kuna mtu anapita anawagombanisha. Hizi roho zipo sana. Yaani watu wanapita wanagombanisha watu, wanagombanisha wanafamilia. Mtu anakutana na mke wako anamjaza maneno ya uongo. Mtu anakutana na mume wako anamjaza maneno ya uongo. Mtu anakutana na watoto wako anawajaza maneno ya uongo. Mtu anakutana na kaka yako na dada yako wanajazwa maneno ya uongo, ili mwanze kugombana, mwanze kuchukiana. Na ndio maana kuna familia nyingi ambazo watu wanaongeleshana maneno mabaya. Unakuta huyu anamuongelesha mwenzake maneno mabaya ya matusi kabisa. Leo hii unakuta mke na mume wanatukana na matusi makubwa. Unakuta Mtu na dada yake, mtu na kaka yake, wanatukanana matusi makubwa kabisa yanatoka ndani ya familia moja. Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho tunaikataa. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17. Soma hapo.
Isaya 54:17 inasema, Kila silaha itakayofanyika juu yako
Ndiyo, ndiyo. Kila silaha itakayofanyika juu yako Haitafanikiwa.
haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu, utahukumu Kuwa mkosa.
katika kuhukumu, utauhukumu kuwa mkosa.
Ninataka tukatekate kila ulimi, kila ulimi mbaya unaoinuka dhidi ya familia zetu na kuchochea chuki kwenye familia zetu. Huo ulimi leo ukatike kwa jina la Yesu. Ninataka ukate kila ulimi ukimaanisha, ninataka utembee ukikatakata kila ulimi. Arabakatoriantaraba lekaraba shantarabagadosa kata likaraba jeketereborianta. Usiku wa leo ninakatakata kila ulimi unaoleta uchochezi kwenye familia yangu, kila aina ya ulimi mbaya, ulimi unaotoka ndani ya familia, ulimi unaotoka nje ya familia, ninakatakata ulimi huo, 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 ulimi wa magomvi, ulimi wa vita, ulimi wa uongo, ulimi wa watu wanaotuchukia, ulimi wa watu wanaotuwazia mabaya, ulimi wa watu wanaotutakia mabaya. Ninakatakata huo ulimi, ninakatakata huo ulimi, ninakatakata huo ulimi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Orapaka yandaraba likaraba shaka yandaraba oriapaka yandaraba likaraba shetereboriama ondarabagayenda likaraba yandarebo likarabo sheketereba idarabagada likaraba sheketereba oriapaka yandaraba likaraba jendereba likarabo sheketerebo likaramo shekeyaba oriapaka yandarebo likarama shekeboziakaba oripakayanda. Ninakata kila ulimi uliobeba uovu, kila ulimi uliobeba mabaya dhidi ya nyumba yangu, dhidi ya familia yangu, dhidi ya watoto wangu, dhidi ya mke wangu, dhidi ya maisha yangu, dhidi ya kanisa langu, dhidi ramoka ya mandoria bakainda lokaria baseke tereboriama hori pakayanda raboria likaraba yekadara mazoke ba. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ulimi wa chuki ninaukata, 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 ninaukata. Jabakaya. In the name of Jesus. Neema ya Bwana inapita. Neema ya Bwana inatembea. Tuna dakika chache za kufinalize siku hii ya leo. Nataka uombe maombi haya. Namba 7, ninasimama kinyume na kila roho ya kutoelewana kati ya wanandoa katika familia yangu. Ninasimama kinyume na kila roho ya kutokuelewana kati ya wanandoa. Kuna familia nyingi ndoa zinaharibika. Kuna familia nyingi ndoa zinaharibika. Yaani kuna hiyo roho ya talaka imewekwa hapo. Kuna roho ya watu kutokuelewana. Wanaoana baada ya miezi mitatu wamegombana, wameachana. Wengine wanagombana honeymoon. Wengine wanagombana baada ya kupata mtoto wa kwanza. Yaani kuna hiyo roho ambayo huwa inaleta chuki kwa wanandoa. Ninataka uombe hayo maombi usiku wa leo. Ninasimama kinyume na kila roho ya kutoelewana kati ya wanandoa katika familia yangu. Kitabu cha Amos 3:3. Amos 3:3. Amos 3:3. Rapashakayaba.
Amosi sura ya 3 mstari wa 3.
Ndio.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja
Ndio. Watu wawili wanaweza kutembea njia moja
wasipokuwa wamepatana?
Wasipokuwa wamepatana. Watu wawili hawawezi kutembea njia moja kama hawajapatana. Unapoona watu wanatembea njia moja, maana yake hao watu wamepatana. Lakini kama hao watu hawajapatana, hawawezi kutembea njia moja. Wanandoa hawataweza kutembea njia moja kama hawatakuwa na mapatano. Wanandoa, familia haiwezi kutembea njia moja kama hawatakuwa na mapatano. Ndio maana shetani anajua akileta kukorofishwa, akiingiza roho ya magomvi kwenye familia, hawawezi wakaenda njia moja. Ndio maana leo kwenye familia unakuta baba anataka kujenga, mama anataka kununua gari. Yaani tayari njia zao zimegawanywa katika ulimwengu wa kiroho. Huyo anataka hichi, huyo anataka hichi. Hakuna tena ule umoja ya kwamba tufanye pamoja hichi, tufanye pamoja hichi. Nimeshawahi kuona hata imefika mahali watumishi wa Mungu wanagawana makanisa kwa sababu mama ana wito na baba ana wito. Inafika mahali Mmoja anataka kuwa na kanisa lake. Hiyo sio roho ya kimungu. Kuna watumishi wengi wa Mungu wakubwa tumewaona wamefanya huduma pamoja kama wanandoa na wamefika mbali.